Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan tunji man qailuha min adhabin alim. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Qala Allahu ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Wa qala aidan, uhayyikum bi tahiyyati al-islam tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyibatan. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu, kwanza namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia mimi na nyinyi kuwa pamoja. Nitakuwa na ushuhuda, lakini ushuhuda wa wivu wa kimaendeleo. Kabla sijazungumza matayasara kama alivyoniambia mwalimu wangu, walau nizungumze. Jana mwalimu alinipigia, utakuwa na fursa leo. Nikamwambia nina mahala nimeambiwa nikafanye khutba Vikindu. Tahmaki wa wenyewe wakaleta udhuru, sio mimi. Nikasema wallahi alhamdulillah. Nikampigia mwalimu kwamba tutakuwa pamoja. Ninaumia kwenye nafsi katika mazingira ya wivu wa kimaendeleo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba la hasada illa bithnain, kwamba hakuna husda, pengine kama husda ingeruhusiwa basi ingeruhusiwa kwa mambo mawili. Moja ni kwamba kama una mtu ambaye anatumia pesa zake katika kufanya mambo mbalimbali ya kielimu, anawasaidia hawa, anawasaidia hawa, basi hiyo pia ni katika wivu unaokubaliwa, hasadi inayokubalika. Lakini ni ile ya kusema naomba Mungu na mimi anijalie, sio ya kwamba kwa nini huyu anapata. Hapana. Hasadi ya pili ni ile ya kwamba mtu anatumia elimu yake, maarifa yake, akawa anasaidia watu, anasoma Qur'ani usiku na mchana, na wewe ukasema na mimi natamani niwe kama yule. Sasa mimi nina mambo mawili. Moja ninalo linanisumbua, Jingine limenitokea mchana huu ambalo baada ya kusikia habari za ndugu yangu mlemavu mwenzangu ambaye kama katika mazingira ya wivu wa macho naweza nikasema mwenzangu leo anaona afu mimi ameniachia upofu. Mimi na mtoto anasoma, yuko form 4 mwaka huu. Alikuwa anaumwa muda mrefu. Nikaenda hapo Al-Haramain, afu shangaeni, potelea mbali watu wakisikia kwenye clip. Ni shule ya Kiislamu. Nikaenda mlemavu, naomba nipewe walau wiki moja ili nipate fedha ya kumlipia mwanangu ada ya shule temu ya mwisho ambayo muda si mrefu atafanya mtihani. Nikaambiwa jikomiti. Sikutaka maneno, nikajikomiti kwamba walau mpaka kufikia tarehe 12 nitakuwa nimeshalipa ada yote, au kama si yote basi nitakuwa nimefika japo nusu. Nilikuwa na msindikizaji, nikaambiwa haya, andika hapo. Ikaandikwa. Leo nakuja kuambiwa baada ya kuwa ameenda jana shule, baada ya kuwa amepona, amerudishwa nyumbani kwa sababu tu hajalipa ada. Akaambia mimi baba alikuja kutoa ripoti. Mhasibu ambaye nimeongea naye anasema mimi mambo hayo sijui. Lakini la pili, nina shughuli ya tamasha la watoto Jumapili. Mambo yote yamenielemea mimi, kula kwa watoto na wageni hivi na hivi, fulusi hakuna. Sasa kwa haya mawili ndio ile kwamba ninge huja mwisho wa safari, kwamba kwa nini nisingekaa chini nikamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mimi nikawa na mafanikio kama haya aliyoyapata mwenzangu. Na tahadi leo, wa fi dhalika sifaliatanafasi almutanafisun, mintavuka hizo 7,000.
Mashaallah. Mashaallah.
Na sio kwa kujaribu, sio kwa kujaribu. Na watu si wao wanatuuliza sisi, nani kaenda akarudi? Haidari kaenda na huyo karudi. Sasa tuna hiari kukubali au kutokukubali. Lakini huyu ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala na huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni katika ahadi aliyopewa Allah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopanda akaenda kule juu, pamoja na kuchukua swala, lakini kuna mambo mengine aliambiwa baada ya mimi, yani baada ya Allah, atakayekuwa anafata ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndugu zanguni, Mtume anatisha.
Kabisa. Kabisa.
Mtume anatisha. Na Mungu amekwisha tuambia msalie mtume mara moja, yeye Mungu anakulipa mara 10. Hebu zifikirie hizo 7,000 ambazo Al-Akhi anatutajia, alafu zifanye kwa kila moja mara 10. Ni mbali. Mungu asimfungulie? Hapana. Hatuna Mungu wa hivyo.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Hatuna Mungu wa hivyo. Kwa hiyo ndugu zanguni, moja ni mimi mwenyewe naumia. Al-Akhi kama vile mwalimu wangu amejua kwamba njoo na wewe ufanye ushuhuda jinsi ulivyozembea, mwenzio kakushinda. Ndugu zanguni, halafu tunaambiwa kabisa, qul, sema ya Muhammad, waambie in kuntum tuhibbuna Allaha, ikiwa mnampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, nifateni mimi, yuhibbukumullah, atakupendeni Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Kwa hiyo yule ambaye anashughulika na kuhangaika kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lazima atapendwa na Mwenyezi Mungu, lazima atapewa nafasi ya kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni, tumpendeni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu pia Sheikh Omar ametuambia hapa katika ile anashidi kwamba atakayempenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameandaliwa pepo. Sio ameandaliwa tu hivi hivi kirahisi rahisi, ni kukaa hiyo alfajiri mpaka saa 3 unatawaswali kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asifungue? Tuwe na wivu wa kimaendeleo, na mimi na kuwa wa kwanza kuwa na wivu wa kimaendeleo kwa ndugu yangu Sheikh Haidar. Kwa hili amenishinda, japokuwa kitaaluma, sisemi kwa kutahadi, kidogo nimemshinda, lakini leo mwanafunzi ameshindwa na amemshinda mwalimu.
Bila shaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahumma salli ala Muhammad.
Alaikum salam. Mashekhe, tushamaliza hivi sasa insha Allah.